Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, watu wameweza kucheka sana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na watu wanasema kwamba jamani, yani hawa watu sasa siku hizi mitandao ya kijamii inatuchosha kwa sababu tunashindwa kuelewa which and which, kipi ni kipi. Kwa sababu kila kukicha matukio yanazidi kuwa ni mengi kweli kweli. Watu wanasema kwamba kabla hatujapoa kwenye hili tunaingia kwenye hili, kabla hatujapoa kwenye hili tunaingia kwenye hili. Sasa kitu ambacho kimeendelea ni kwamba Shamsa Ford ameweza kumchana mtu ambaye ilikuwa inasemekana kwamba ni mwanaume wake ambaye anajulikana kwa jina la Mlilo, ni mwigizaji mwenzake huyo. Na Shamsa Ford bwana, katika kumchana huku bwana Mlilo bwana ameweza kuona kitu gani ambacho Shamsa Ford kaweza kukiandika. Nikikusomea kwa haraka haraka kabla sijakusomea jibu la Mlilo ambalo kaweza kuliandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Nikikusomea haraka haraka hapa, wacha nikusomee kitu ambacho kakiandika Shamsa Ford kwenye akaunti yake, na comment za waja zikaja kuwa nyingi kweli kweli, ambapo Shamsa Ford amesema posti Mlilo, alafu nakuja na kusema kwamba Mlilo, ulikuja na shida zako huku najiliza, nikasema nikusaidie mshikaji wangu, nikatoa pesa yangu ya mwisho nikakukopesha pesa, lakini sasa hivi nakudai pesa yangu na nijibu hovyo na simu zangu na nizimia. Ubinadamu ni kazi sana. Anasema bro, pesa yangu haiendagi bre, utaitoa tu. Unajua ninavyopambana na maisha kama single mama, wewe uje tu kuchukua pesa yangu kiulaini tu. Yaani nitakuja na kirikuu kubeba vitu vyako vya ndani, hutoamini. Alafu ukome kuwatangazia watu eti mimi ni mwanamke wako, wakati bwana wangu namjua. Nikome mimi nikupeleke wapi wewe? Nilikuona wewe kama rafiki mshikaji wangu, kumbe mtu wa hovyo kabisa. Nikome kichwa changu, nadhani unakijua vizuri, na leo nimeamkia kusini, popote nitakapokuona utaniamkia, pumbavu wewe. Sasa Mlilo akaja akamjibu Shamsa Ford hapa kwa kuposti picha akiwa na Shamsa Ford, alafu nakuja na kusema kwamba Shamsa Ford, mimi sina ushamba huo wa kuwatangazia watu kwamba wewe ni demu wangu wakati sio. Hapo kwako, kwani mimi nilifuata nini? Nilikuwa ni mlinzi wa nyumba yako au? Wewe ni mwanamke wangu bwana, na itabaki kuwa hivyo. Wacha maneno nipikie na kuja kula. Huyo ndo Mlilo, hao ndo Bongo Movie bwana. Shamsa Ford akaja akamjibu Mlilo kwa kumwambia kwamba hii ndo siku ulokuja kukopa pesa yangu mbwa wewe. Nataka pesa yangu. Wewe kidume, mbona upokei simu? Kama wewe ni kidume, mbona upokei simu? So kumbe hiyo picha ambayo Shamsa Ford yuko na Mlilo, Shamsa Ford anadai kwamba ndo siku ambayo Mlilo alikuwa ameenda kukopa pesa. Ambapo hapa comment za watu wanasema kwamba jamani, mbona kama anaumia, mimi sitaki ifike huko. Anasema mstiri kibasi hata kidogo Mr. Tall. Atalipa tu, labda yake hayajamwendea vizuri. Dada msamehe. Kasa kwamba bongo bila kiki hatupumui, so wajanja tumeshasanuka. Yakaja akasema kwamba usizuge, tunakujua wewe wifi yetu na tunakupenda, tunaomba pika, mashahidi tupo. Mwingine pia akaja akasema Shamsa Ford, hiyo siku nakuja kukukopa pesa. Kwamba hiyo siku hakuja kukukopa pesa, hii siku alikuja kukuzagamua, pumbavu, acha uongo we dada. Kwa sababu kwamba kwa jamani kunyanduana alafu hataki kukulipa hela yako, singo mama wewe. Akaja akasema sister, acha basi hizo. Kuna posti ya 4 nyuma kutoka hii location, kwamba kuna posti ya 4 nyuma kutoka hii location ni hiyo moja na nguo ni nyingine, hamjaplani vizuri nyie. Sasa kwamba hii kazi imeshawashinda sasa. Naona mnaona mje kwa staili ya kiki, kama ipo ipo tu, kama haipo utahangaika mpaka utachoka. Kwa sasa kwamba da, mnataka kutufanya Watanzania mataira, si ndivyo? Hebu acheni huo ujinga bwana. Hiyo ni kiki, bado haijanoga kabisa. Nashauri tafuteni nyingine kali. Hakika Tanzania tutawapenda, lakini kwa hii hovyo kabisa. Kwa sababu kwamba kuna siku niliwaona kitambaa cheupe Tabata, mnafuatana kama kumbikumbi hadi chooni mnasindikizana, alafu leo naleta ngenge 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 ngenge.
Mwingine akaja akasema mbona mnatufanya mazuzu nyie, sijapenda kwa kweli. Mchezo wenu huo ni wa kishamba sana, ni wa kishamba sana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba asante mwaya kaka, mimi mwenyewe nimejiuliza mtu kama wewe huwezi kusema tu itakuwa ni kweli akupikie vizuri tena wendo kale. Akaja akasema kwamba Mama T, umeliwa bure tena kwako VIP, haukulipi. Mwingine akaja akasema Bongo Movie yani hata nikimkuta analia anaomba msamaha anamuacha, maana hawa hata hujui muda gani wako location na muda gani wapo kwenye real life. Kwa sababu kwamba unapata wapi nguvu ya kumuita mwanamke mwanamke wangu kama humhudumie, na juu ya hapo unamkopa pesa na haumlipi. Anasema mwambe, hebu acha mipasho, mlipe bidada pesa yake na uanze kumhudumia, ndo muite mwanamke wako. Huoni hata aibu? Mbavu kabisa. Pengine pia akaja akasema kwamba du, kumekucha na makucha yake. Lakini pia huyu jamaa bwana alikuwa anamposti sana Shamsa Ford na kumpromotia nguo zake na nini, yani walikuwa washikaji sana. Walikuwa ni washikaji sana, lakini sasa hivi ndo hivyo mambo yamekuwa ni mambo. Mambo yamekuwa ni mambo. Huyu jamaa yeye bwana kwenye sasa hivi anagombea ampigie kula Hussein Lugendo, msanii bora wa kiume chaguo wa Tanzania. Unaona bwana. So yuko kwenye kugombea tuzo, ndio maana watu wanasema kwamba pia wanafanya hivyo ili aweze kuonekana kwamba bwana kuna huyu msanii pia naye anataka tuzo za Watanzania. Kwa hiyo maana yake bila hivyo asingeonekana. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.